Nataka kuhubiri neno la Mungu na ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba kaa katika njia za Bwana. Ambia mwenzako, kaa katika njia ya Bwana. Kaa katika njia ya Bwana. Hiyo ndio ujumbe wangu, ya kwamba tukae katika njia ya Bwana, kwa sababu hata wewe unajua kuna njia mingi. Hata wakati uliamka, ulipokuwa unakuja kanisani, kuna ile njia ulifuata ndio ikulete kanisani, na hiyo njia unaijua na umeizoea, ukilaifuata unajua unakuja Jesus Winner. Kwa hivyo hiyo njia ndio nataka sasa nikulete katika hali ya kiroho, kukuambia kwamba kuna njia ambaye Mungu hupitia. Nikwambia leo, njia ni mingi, lakini kuna ile njia Mungu hupitia. Na wakati mwingine usipokaa katika njia ya Mungu, unaweza ishi na mashida mingi sana. Unaweza ishi bila kubarikiwa. Lakini unapotambua njia ya Bwana, mahali Mungu anapitia, maisha yako lazima itabarikiwa. Aidha utakaa mahali pale miaka mingi ukikaa ukingojea Mungu, na umekaa katika njia ya Mungu, haujatoka katika njia ya Mungu, lazima siku itafika mahali umekaa, unajua vyema umekaa katika njia ya Mungu, hapo lazima Mungu atakutendea. Na mimi kitu moja nataka nikuambie, mahali ulipo usitoke, hata kama umechelewa, hata kama baraka zimekawia, hata kama mzee amekosekana, hata kama kazi imekosekana, kaa pale, Jehova anakuja, na akikuja lazima miujiza yako itapatikana. Nataka nikutie nguvu leo, huu mwaka ni mwaka wako, ni mwaka Mungu alisema atatembea Jesus Winner, ni mwaka Mungu alisema atabariki watoto wake, ni mwaka alisema miujiza itafanyika, ni mwaka Mungu alisema watu watapokea magari. Oh, haleluya! Hata kama amechelewa, mwaka huu atapita na maisha yako itabadilika. Hai! Hata kama watu watakwambia no, umekaa sana, waambie no, it is coming. Unanipata? Huu si mwaka wa kuradarada. Hii ni njia ya Jehova. Nataka nikuambie mwaka huu, hey, Mungu alisema ni mwaka wa baraka, na akipita mwaka huu, hata kama kuna maadui wamefunga njia yako, wamekuambia hutaendelea, Mungu ataondoa ndio wewe upate kile Mungu anataka kufanyia. I am telling you today ya kwamba hakuna majini, hakuna waganga, hakuna watu watakuweza. Mtu asikuambia haiwezekani, mwambie inawezekana. Sitoki hapa, nitakaa hapa mpaka nione Jehova. Mwambie sitoki katika barabara. Jehova ameongea, mwaka huu ni wetu, lazima tubarikiwe. Hai, nani hawezi barikiwa? Eh? Kama ulikuwa umeandikiwa kibao ya kwamba huwezi barikiwa, badilisha hiyo kibao. Eh? Mwambie inawezekana. Sema haleluya. Usizoee Pastor Mwai mwaka huu. Nataka uzoee Jehova, ujue kuna Mungu anatenda. Hai! Nataka mwaka huu kile hauna anza kutabiria. Kama hauna kazi anza kujitabiria. Kama hauna chochote, anza kuona mambo yakitendeka. Kama hauna mtoto, anza kuona ukinyonyesha by faith. Hai, imani ndio itafanya kazi mwaka huu na kukaa katika njia ya Bwana, mahali Mungu anapitiaga. Nataka usomee soma kitabu cha John chapter 5 verse kuanzia verse 1, alafu utasoma zingine baadaye. Yohana. Yohana ni Kiswahili, John ni Kiingereza. Soma.
Kitabu cha Yohane mlango wa 5 mstari wa kwanza.
Soma.
Baada ya hayo
Sikia, baada, ukisikia baada ya hayo kuna mambo imefanyika huko mbeleni, lakini sasa kuna ingine inaku. Baada ya hayo umepitia, baada ya hiyo mashida umepitia, baada ya hiyo miaka umeteseka, kuna kitu inateteka baada. Nataka hiyo. Soma.
Kulikuwa na siku kuu ya Wayahudi.
Ilikuwa sikukuu ya Wayahudi. Na najua hii mwaka is the year for celebration. Ni mwaka wa baraka wetu. Mwaka huu nataka niseme ni mwaka wako wa kusherekea. Hai, soma.
Kulikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akaenda Yerusalemu.
Nataka nikwambie kile hauna itakuja. Kama ulinyang'anywa afya itarudi.
Itarudi.
Na ukitoka hapa hata kwenyu mtabarikiwa. Nataka nikuambie ukiwa na Yesu hata kwenyu maisha itabadilika. Mahali Yesu alipitia mambo yote ilikuwa sawa sawa. Kama kwenyu hakuna lami, lami itawekwa kwa sababu uko na yule Yesu anatenda.
Yes.
Kama kwenyu hakuna manyumba ya ghorofa, na kule utaenda itakuwa ni ya ghorofa.
Yes. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Lazima una double anointing.
Yes.
The answer is coming. Na answer inasema wewe unaenda kubarikiwa.
Amen.
Kaa katika njia. Soma.
Ambacho kilikuwa na baraza tano zenye matao. Umo barazani mlikuwa na wagonjwa wengi wamekaa.
Kulikuwa na wagonjwa wengi, wengine wako na ugonjwa ya kukosa kazi, wengine hawajaolewa, wengine ndoa zimeharibika, walikuwa wanakaa pale kwenye kisima. Haleluya. Siku moja unasikia huyo amebarikiwa, wewe umebaki hapo, mwingine amepata gari, wewe haujapata, mwingine ameolewa, wewe hujaolewa. Lakini nataka kusema umekaa katika njia ya Jehova.
Ndio.
Umekaa hapo haujatoka. Miaka yote umekaa pale. Hujatoka. Ngojea usikie vile itafanyika. Kwa sababu katika njia kuna baraka. Katika njia ya Jehova lazima mambo itatendeka. Usikae kwenye kuisha, kaa kwenye baraka. Wakati Lutu aliona Sodoma itaisha, aliona sitakufia Sodoma, akasema hapana, wacha nitoke nje ya mlango. Katoka nje ya mlango pale kwenye barabara, kumbe ndio malaika wanapitaga.
Yes.
Malaika wakakutana yeye, maisha ya Lutu ikaokolewa. Nataka nikwambie hata wewe umekuja kwenye mlango, hautakufa.
Yes. Yes.
Haukufi.
Sikufi.
Haukufi. Hey, Sodoma haukufi huko. Lazima utoke nje ya mlango.
Ndio.
Hapo nje ya mlango ni barabara ya Jehova.
Yes.
Hapo ndio malaika wanapitiaga.
Ndio.
Hapo ndio miujiza inapitaga.
Ndio.
Wale wamekuja leo hapa Jesus Winner, your life is not the same again. Maisha yako inaenda kubadilika.
Yes.
Maisha yako inaenda kuinuliwa.
Ndio.
Leo nataka kusema miaka ingine yote malaika wametumwa wakakataa kukugusa, lakini leo, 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 leo anajilete mwenyewe.
Leo.
Yes.
Anajilete mwenyewe.
Mwenyewe.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwenye kisima kukawa na wagonjwa wengi. Alafu
Mlikuweko na wagonjwa wengi wamekaa, vipofu, viwete na waliopooza.
vipofu, viwete na waliopooza.
Walikuwa wakingojea maji yatibuliwe.
Malaika walikuwa wanaruka ndani ya maji. Mungu anatumaga malaika moja, anakuja anashika huyu, anapokea baraka yake, anaguza huyu mgonjwa, anamuingiza kwenye maji. Lakini nataka kusema hatuingii kwa maji leo. Yesu anaenda kutuguza, maisha yetu itapona, tunaenda kubarikiwa.
Yes. Yes.
Yes. Yes. Unajua saa ingine malaika wanaweza kuwa na kipendeleo, si ndio? Wanaweza kuja waanze kushukusha akuone wewe hufai, lakini Yesu yeye ni yule mwenyewe. Yeye haangalii sura, haangalii ukabila, haangalii kule umetoka, haangalii kwenyu.
Yes.
Akikuja amekuja.
Kuja.
Yes.
Ambia mwenzako acha kunidharau.
Wacha kunidharau.
Wacha kujidharau.
Mwambie hata kama hajasoma.
Hata kama
Mwambie hata 8 hakuingia.
Hata 8 hakuingia.
Hakuingia 8.
Hakuingia.
Lakini saa hii ni landlord.
Yes.
Ni landlord na ako na gari yake.
Ndio.
Mwambie hata wewe kile alikula na wewe utakula. Kile alikula na wewe utapokea.
Yes.
Kile aliguswa naye hata wewe utaguswa.
Ndio.
Ndio. I hear you, sir.
Wacha kukaa hapo tuseme mwaka huu nataka gari yako. Wacha kupatia left. Sema hata wewe unaweza kanyaga gari.
Yes.
Uzee haijafika. Ambia mwenzako ninaweza.
Unaweza. Pokea.
Mtu asikutishe. We are untouchable. We are negotiable. Tuko na yule ako na uwezo.
Anaitwa Yesu.
Yes.
Yesu akakifika pale akakuta watu wamejaa kwenye kisima, viwete wako pale, viziwi wako pale, na malaika alikuwa anatembea kila siku, lakini kuna mtu mmoja alikuwa anaishi pale 38 years akigojea. Sema kaa kwenye barabara.
Kaa kwenye barabara.
Huyu mtu alikaa 38 anagojea malaika akuja amweke ndani.
Yes.
Ana wengine wanakuja wanaingia wanapona, lakini yeye alijua yeye, hata kama sijapona, hata kama sijabarikiwa, hata kama sijaamuka, mahali niko, mahali nimekaa, hapo ndio njia ya Jehova.
Ndio. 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 Yes.
Hata kama nimechelewa, hey,
Yes.
Yeah.
hata kama umefikisha 40 years, God can change your life.
Yes. Yes.
Hata kama uko na 50 years, God can change your life.
Yes.
Kwa sababu Yesu haangalii miaka.
Yes.
Ndio.
Yesu anaangalia sura ile ambayo imeokoka.
Yes. Ndio.
Sema amen.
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 Yesu amekuja kwenye kisima ya Jesus Winner leo na amekuta wengine walipona wanashuhudia, lakini kuna watu wamekaa kwenye viti, hakuna mtu wa kuweka ndani ya maji.
Ndio.
Nataka nikuambie usijali, usione kama umechelewa, usione ni kama haujulikani, usione kwamba haujasoma, usione kama hauna certificate, usione kama hauna chochote.
Ndio. Yes, Lord. Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nikuambie leo, haleluya!
Yes. Hallelujah.
Hii mwaka nataka kuongea juu ya Yesu. Huyu Yesu ni mtamu sana.
Ndio.
Nataka kuongea juu yake kwa sababu mwaka huu hatutaki atumane, tunataka ajilete mwenyewe.
Ndio.
Ndio.
Akijileta kwenyu, ile milango yote shetani alifunga, ile milango iliwekwa kufuli,
Ndio.
Anafungua.
ikasemekana hakuna kitu inawezekana, hamwezi mkabarikiwa, hamwezi mkaolewa,
Yes. Ndio.
Ndio.
hamwezi mkaendesha magari, hamwezi mkaenda ng'ambo, hamwezi mkapata kazi.
Ndio. Ndio. Yes.
Naye Jehova yeye ndiye funguo la funguo zote.
Ndio. Yes.
Master key iko na Jehova.
Yes.
Akichukua hiyo funguo, atafungua hiyo milango na wewe utapokea baraka yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, hata Kisumu ataenda, hata Western ataenda, hata Rift Valley ataenda,
Hai. Ndio. Ndio.
Ndio.
Yes.
hata Murang'a ataenda, hata Gaturi ataingia,
Ndio.
Yes.
Ndio.
hata Ukambani ataingia.
Ndio.
Hakuna mahali ataenda.
Yes.
Akiingia huko maisha itabadilika.
Yes. Yes.
Yes.
I hear you.
Akisema amesema.
Ndio.
Wewe uko njiani. Njiani ya nani? Usitoke hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama mambo ni mabaya usitoke
Hapo.
Ukisoma hiyo usisome, utaenda kusomea nyumbani. Kitabu cha Luka 7 mstari wa 11. Andika. Inasema kukawa na mama moja alikuwa mama mjane na alikuwa na mtoto wake wa pekee, na huyu mama akawa mtoto amekufa, na kukafika wakati wa maombolezo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya watu wako na maono ya mbinguni, watu wako na maono ya kwenda mbali, watu wako na maono ya kuinuliwa, watu wako na maono ya kwenda mahali wengine hawezi wakafika.
Ndio.
Nataka tuwe na maono si ya kawaida.
Yes.
Mahali inaonekana hatuwezi, tunaingia by faith.
Yes.
Hai, tunakuwa na maono.
Ndio.
Yule mama akajua hapa kwenye mlango kuna njia ya kwenda, kuna njia mahali malaika wanapitaga, kuna mahali Yesu anapitaga, kuna mahali tunaweza toka tukakutana miujiza yetu. Akaambia wale walikuwa wanaomboleza, chukueni maiti tutoke nje ya mlango.
Baadaye kidogo Yesu alikwenda katika mji mmoja uitwao Naini, na wafuasi wake
Sikia, mji mmoja uitae na huko alikuwa anajua atakutana na watu wamemngojea.
Naini. Yes.
Hata wakati mmoja Biblia inasema ya kwamba watu wakachukua wale wagonjwa walikuwa wagonjwa wakaweka kwa barabara, na Yesu akipita pale, maandiko inasema walipokuwa tu Yesu anapita katikati yao, wote walikuwa wanapokea uponyaji. Biblia inasema hata Paulo wakati mmoja akipita, Biblia inasema kivuli chake kikaguza wagonjwa wakaanza kupona. Katika njia ya Bwana kuna miujiza yako.
Yes.
Hey!
Yes.
Siku moja Petro wakienda hekaluni, ilikuwa saa 9, wakienda hekaluni kuna mtu mmoja alikuwa kiwete, alikaa kwenye njia ya Jehova.
Yes.
Kuwa kwenye njia ya Jehova. Petro akamkuta pale anaingia kwenye hekalo. Kabla aingie kwenye hekalo, yule kiwete akamwambia nisaidie. Petro akamwambia katika jina la Yesu wa Nazareti, amka na utembee. Leo uko katika njia, Jehova anakuinua.
Yes. Ndio.
Kwenye njia, naongea kwenye njia.
Yes.
Ambia mwenzako, mwaka huu mimi sitaki usherati. Mwaka huu sitaki mambo ya kidogodogo. Mwaka huu sitaki mipango ya kando. Mwaka huu ni kukaa kwenye njia ya Jehova.
Ndio.
Simwambie. Mwambie mzuri, usimuogope. Mwambie mwaka huu kaa kwenye njia ya Jehova. Wachana na waganga. Mwambie wachana na wachawi. Kaa kwenye barabara ya Jehova. Oh, kwenye barabara kuna malaika wanapitia hapo.
Ndio. Yes.
Kuna nguvu zinapitia hapo.
Ndio.
Kwenye njia ya Jehova, hata kama tumechelewa, Jehova anakuja.
Yes. Yes. Anakuja.
Endeni mkangojee Yerusalemu. Na siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu akashuka, nguvu zikashuka mpale, watu wakaanza kuongea na lugha, maisha yao ikabadilika.
Ndio.
Hata leo maisha yako inaenda kubadilika
Yes. Amen.
kwenye njia ya Mungu. Tunasoma, soma.
Biblia inasema basi alipokuwa anakaribia lango la mji, walitokea watu wanabeba maiti ya mwanamume mmoja.
Ehe. Kabisa. Yesu aingia na ingia. Naye wale watu wakawa na maono kwa sababu walisikia Yesu anapita. Nataka nikuambie siku ya leo, wakati yule mama alisikia Yesu anapita laini katika mlango wa laini, wakatoa ile maiti wakaishika, wakaenda kusimama kwa barabara. Na Yesu ni nani? Alipotokea kwenye barabara yake, haleluya!
Hallelujah.
Here la bashaka. Nataka nikuambie, kaa kwenye barabara.
Ndio.
My brother, hata kama hauna uwezo, lala kwa barabara.
Ndio.
Ukikosa chakula, lala kwa barabara.
Ndio.
Ukikosa mwanaume, lala kwa barabara.
Ndio.
Ukikosa kazi, lala kwa barabara.
Ndio.
Yesu anakuja.
Yes.
Kaa kwa barabara.
Ndio.
Sema kwa barabara.
Kwa barabara.
Sema kwa barabara.
Kwa barabara.
Mimi naona siku ya leo malaika wote wameamrishwa, wamekaa kwenye barabara zote, na Yesu amekanyaga kwenye gari.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo mpaka makomanda, commissioners wote wa mbinguni, unajua kuna jeshi mbinguni. Leo wametumwa waende kwenye kisima. Leo sio malaika watafanya kazi. Malaika ni kukaa kwa barabara.
Ndio.
Malaika ni kukaa kwa barabara.
Yes.
Mwenye kazi apite hapo, na akipita hapo, akipita hapo, akipita hapo.
Ndio. Yes. Yes.
Yes.
Hey.
Jesus.
Hey. Soma, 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 soma. Hey. Soma haraka.
Walitokea watu wamebeba maiti ya mwanamume mmoja, mtoto wa pekee wa mama mjane.
Hey. Mama mjane.
Watu wengi wa mji ule.
Ngoja hapo kwanza. Wewe umeachwa kwenyu. Wewe watu wamekutega kwa sababu umeokoka. Wanakuitaka mjinga kwa sababu hauna kazi.
Yes.
Wanakuitaka mjinga.
Ndio.
Wanakuambiaga maneno ya ujinga.
Yes.
Hiyo maneno yao inaenda kufika mwisho.
Fika mwisho.
Inaenda kufika mwisho.
Yes.
Mwisho.
Inaenda kufika mwisho.
Ndio.
Mwisho.
Yesu mwenyewe
Ndio.
Ndio.
anaenda kujilete.
Ndio.
Ndio.
Hai.
Hallelujah.
Wamebeba sanduku, wamefuatana. Hey, wengine wanadhihaki mama. Wanamwambia mzee alikufa, sasa mtoto amekufa, wewe utabaki bure. Lakini wacha nikuambie, walipotokea kwenye barabara, kwenye
Barabara.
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 barabara, sema barabara, ikafanyikaje?
Barabara.
Soma dadi.
Watu wengi wa mji ule walikuwa pamoja na huyo mama.
Ehe.
Bwana alipomuona mama huyo,
Bwana alipoona mama ule akamuonea huruma, akamwambia, sikia hapa, leo si malaika, leo si Yesu mwenyewe anakuangalia na macho ya huruma.
akamuonea huruma. Akamwambia malaika. Ndio.
Sema macho ya huruma.
Macho ya huruma.
Hey!
Yeah, yeah.
Macho ya watu inaweza kukuangalia na isikufanyie chochote,
Ndio.
Ndio.
Yes.
lakini macho ya Yesu ilipomwangalia
Ndio.
Ndio.
ikamuonea huruma.
Ndio.
Ilipomuonea huruma,
Ndio.
hata usiposoma Biblia inasema akauliza ule mtu, unataka kupona? Mtu.
Akasema, Yesu, nimekuwa hapa kwa kisima miaka 38. Malaika wanakujaga wakitubuisha maji, mtu wa kwanza mwingine anaingia, mimi nabaki pale. Yesu akamwambia, wacha nonsense. Wacha. Siku ya leo Yesu hataki maneno mingi. Wewe kaa kwa barabara.
Ndio.
Anakuonea huruma.
Yes.
Yesu akamwambia yule mtu alikaa kwa kisima, malaika ndio amekuwa akikuja, tumekuwa tukituma malaika, lakini mimi leo nimejileta. Lazima tutainuka, lazima tutatembea, lazima tutapona, lazima tutabarikiwa.
Tutatembea. Tutapona. Ndio.
Salimia mwenzako mwambie, mimi leo sijatumia malaika. Mwambie Yesu amejilete.
Yesu ametuleta.
Mwambie Yesu amejilete.
Yesu
Yesu amejilete.
Yesu
Dadi Yesu amejilete.
Yes.
Na akijilete maisha inabadilika.
Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu akijilete.
Ndio.
Napenda Yesu. Hakuna mtu alikaa kwa barabara akabaki kwa barabara. Hakuna mtu alikaa kwa barabara akabaki kwa barabara.
Ndio.
Wewe ni mama wa laini, kaa hapo na kilio chako, kaa chini na kilio yako hapo unalia. Wewe kuna anaitwa Bartimayo. Sema Bartimayo. Kaa hapo Bartimayo. Wewe kuja hapa. Naye huyu ni mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka ngapi?
12.
12. Kaa chini.
Ndio.
Nafurahi kwa sababu leo mambo inaenda kubadilika.
Yes.
Nasema inaenda kubadilika.
Kubadilika.
Hawa watu, kuna watu wengi wamepitia hapa. Lakini hawa watu hawakuwahurumia.
Ndio.
Lakini leo ni Yesu anatembea hapo.
Yes.
Na akitembea leo maisha itabadilika. Maisha itabadilika.
Ndio.
Haitakuwa maisha ya kawaida.
Ndio.
Ni maisha ya kuinuliwa.
Yes.
Ni maisha ya kubarikiwa.
Ndio.
Kupokea kazi, kupokea visa, kupokea gari, kupokea plot, kupokea biashara, kupokea kuinuliwa.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes.
Wacha hivyo. Hata ukivaa suti unaonaga ni kama haiwezi ingia. Unajua hata mimi my first time kuvaa suti nilikuwa nasikia hivi. Kwa sababu hii kitu sijazoea. Hata nilikuwa naona kama watu wanaona kama ninalika. Hasa nikienda nilikuwa nashika mikono hivi watu wasione kama ninalika. Lakini ilipoenda ikazoea. Suti ilipozoea. Suti ilipozoea.
Wazoea.
Sasa naweza kwenda hivi. Nasema hata wewe mikono haitakaa nyuma, mikono itakaa mbele, kwa sababu kuna Mungu anaenda kukubariki.
Ndio.
Nasema
Yes.
umezoea kuvaa kitenge ya Uganda.
Ndio.
Sasa hautavaa ya Uganda, tutavaa ya UK.
Yes. I receive it.
Unasikia?
Yes.
Tutazoea zile za nguvu.
Yes.
Na mtu asikutishe.
United Kingdom.
Mtu ambaye hawezi kukupimia hewa asikutishe.
Ndio.
Kuna Mungu ambaye hawezi tishika.
Ndio.
Anaitwa Jehova.
Ndio.
Na leo anaenda kufanya miujiza. Huyu Yesu ni mtamu. Alipotembea kule alitembea.
Ndio.
Alienda akafanya miujiza.
Ndio.
Akakuta mama analia, mtoto wake amekufa. Yesu akagusa jeneza, akamwambia mtoto, amuka uende ukakule na ukunywe. Amuka, amuka uende, amuka uende. Sema
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Kutoka hapo, kutoka wapi? Luka 8:43 inasema hivi, Luka 8:43 ya kwamba kukawa na mama mmoja ambaye alitokwa na damu miaka 12 na alikuwa ametembea kwa waganga na wachawi, hakupata mtu ya kumponya.
Ndio.
Gusa kidogo, gusa kidogo. Ruka, ruka, ruka. Luka 8:43. Gusa kidogo baba. Gusa kidogo wasikie vile inasema.
Ndio.
Gusa.
Inasema Yesu akamwambia,
Ehe. Yesu akamwambia,
kuna mtu aliyeniguza.
Huyu ni mama ambaye Yesu wakati mmoja akipita kwa barabara, sema kwa barabara, akakutana na watu ambaye mtoto wake alikuwa mgonjwa, anaitwa mtoto wa Jairo.
Kwa barabara,
Sema mtoto wa Jairo. Na walikuwa ametumana mtoto wake ni mgonjwa.
Mtoto
Na Yesu alipoambiwa aende kwa Jairo, hakukataa kwa sababu Jairo alimngojea kwa barabara. Kile utaambia Mungu mwaka huu, kile utaambia Mungu.
Ndio.
Kile utamwambia sasa,
Ndio.
kile utamwambia anaenda kutimiza mwaka huu.
Amen.
Kile utamwambia, usikubali kutoa maneno ya kushindwa.
Yes. Ndio.
Anza kujitabiria mambo mazuri.
Amen.
Anza kujitabiria kwenda na baisikeli.
Yes.
No, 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 no. Baisikeli ni ya kwenda soko.
Nimekataa.
Baisikeli ni ya kwenda kufanya shopping.
Ishinde.
Sisi ni watu ya kubarikiwa.
Ndio.
We are more than conqueror.
Yes.
Hey. Bwana asifiwe.
Amen. Ndio.
And I'm telling you the truth. I am telling you the truth. Hata kama umekaa ukikaa nyuma, usiwe ukitokea mlango ya nyuma, tokeaga hapa, malaika wanapitaga. Na ukipitana na yeye, maisha haitakuwa ya kawaida.
Ndio.
Yesu ameitwa ende kwa Jairo, mtoto amekufa, mtoto anakufa, lakini Yesu akiwa kwa barabara, kuna mama moja alikuwa ameenda kwa waganga na wachawi, mambo yake ilikuwa imeisha, nyumbani yake kaa kwa sababu ya siku zake ilikuwa imeharibu, mambo yake ilikuwa imeharibika, lakini akasikia Yesu anaenda kwa Jairo, akakaa kwenye barabara. Sema kwenye barabara, sema kwenye barabara, sema kwenye barabara.
Kwenye barabara. Kwenye barabara. Kwenye barabara.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Napenda kwenye barabara.
Ndio.
Mungu nakushukuru kwa sababu ya hii barabara. Wale wagonjwa watapona, wale hawana watoto watapata, wale walioomba ushai itaisha.
Amen. Amen. Amen.
Nakushukuru Jehova kwa sababu hapa ni njia yako.
Yes. Ndio. Yes.
Mnisubiri, Yesu ako kwenye barabara. Sema kwenye barabara.
Kwenye barabara.
Na kuna matume wa Yesu wako hapa, wanaangalia Yesu kama vile nimewaambia, Yesu akikuja kuna malaika watakaa kando, wazee 24, wazee 24 is the cabinet ministers.
Cabinet.
Yes.
Cabinet ministers of heaven.
Yes.
Siku hizi unaita the secretary cabinet wa mbinguni.
Yes.
Hao leo wamekaa karibu na Yesu.
Ndio.
Lakini kuna mama amekaa kwa barabara. Huyu mama amesikia habari ya Yesu, anaenda kwa Jairo kuponya mtoto wa Jairo. Wakati Yesu anapita, lazima kuna watu wanamuangalia hapa, kwa sababu wanajua Yesu ako na upako, hawataki aguzaguzwe. Lakini wale wako na nguvu, Biblia inasema kutoka wakati wa Yohana, ufalme wa Mungu ni kung'ang'ania, na wale wenye nguvu wanaipokea.
Ndio.
Yes.
Haleluya. Yesu anaenda. Unajua yeye hataki akiangalia mambo mengi, anajua yeye ni yule mwenyewe. Anaenda kwa Jairo, lakini kuna mama ako hapa anatokwa na damu miaka 12, amekaa kwenye barabara kwao, amekataliwa. Nasikia nguvu imenitoka, nasikia kuna upako imetoka, nasikia kuna upako imetoka.
Ndio.
Yes.
Yesu akauliza, kuna upako imetoka?
Yes.
Sema haleluya. Yeah. Hata ameguswa na upako ya Yesu. Oh, riba shaka. He is touched. He is touched. Ameguswa na upako. Yesu akauliza akina Petro, nasikia kuna mtu ameniguza. Akina Petro akaanza kusema, hapana, kuna watu wengi, nafikiri ndio wanakuguzaguza. Akasema kuna nguvu sio ya kawaida. Naye mama akajitokeza akasema, Yesu ni mimi, nimekugusa. Leo Yesu anapita, muguze na mkono yako. Muguze leo. Muguze leo. Muguze leo. Muguze leo.
Yes.
Hai. Oh, rabashika.
Ramasha.
Mimi natangaza hii mwaka, na mimi nasema kama mtumishi wa Mungu, haitakuwa watu wa kufugia manyumba, haitakuwa watu wa kuombaomba, haitakuwa watu wa kuombaomba.
Ndio.
Sisi tunaenda kubarikiwa. Sisi ndio tutawakopesha, hatutakopeshwa, tutawakopesha. Hawatatupatia lefti, tutawapatia lefti. Sema haleluya. Haleluya. Kwenye barabara, kwenye barabara.
Barabara.
Hata wakati Elia alikuwa anatembea akipita kwenye barabara, akaangalia kwenye kando ya barabara, akaona Elisha analima na ng'ombe, akachukua nguo yake, lete hiyo koti. Akitembea kwa barabara, akaona Elisha ako kando ya barabara, akamtupia nguo yake, akapokea upako, akawa nabii. Nasema leo, kaa kwenye barabara, kaa kwenye barabara, kaa kwenye barabara. Haleluya, haleluya.
Kuna njia ya barabara ya Jehova.
Ndio.
Yakobo alijua njia ya barabara ya Jehova akiwa anaelekea kwa nko yake kwa Labani. Biblia inasema akiwa barabarani akaenda akachukua mawe. Mawe ni Yesu Kristo, akaiweka juu yake. Alipokuwa analala, malaika wakaanza kutembea, wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka.
Yes. Yes.
Nataka nikuambie malaika leo ni kutembea kwenda na kurudi, kwenda na kwenda na.
Ndio. Burundi. Burundi.
Mwaka huu malaika watatembea, wanaenda na wanarudi.
Amen.
Safari ya kwanza wanaleta biashara, safari ya pili ni gari,
Ndio.
Amen.
safari ya tatu ni nyumba, safari ya nne sumabake, ya nne unapata visa,
Ndio. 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 Yes.
Yes.
ya tano
Ndio.
unaenda ng'ambo.
Ndio.
Hata kama hujui Kiingereza, wachana hiyo Kiingereza yao.
Yes. Yes.
Kuna Kiingereza ya mbinguni tunaenda kuongea, kwa sababu
Ndio. Yes.
Ndio.
Yesu wetu anaweza.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Hata mimi siku moja nikiambiwa niende ng'ambo, hakuna mtu atanitisha. There is God in heaven.
Ndio.
Wacha kuogopa. Atutaongea nini? Mwambie I can talk.
Can talk English.
Ukianza kuona unaanza kutetemeka. Wasikutishe. Wewe utapita kule lakini hawezi pita. Utaingia kule lakini hawezi akaingia.
Ndio.
Utaenda kule lakini hawezi wakaenda.
Yes.
Ndio.
Si kwa sababu yako.
Yes.
Kuna yule ambaye alikuita.
Ndio.
Yesu.
Unasikia baba? Wacha kuangalia. Ati nimeuliza msichana amenikataa. Wasichana ndivyo wanalika. Ukiona msichana mzuri analiga, hiyo ndio mzuri.
Ndio.
Ukiuliza msichana usikie amekwambia I'm not ready to marry. I'm not ready. Huyo ndio msichana hapa. Ndio msichana. Lakini ukisikia msichana ninakupenda nataka kukuoa, huyo ni shiorode. Shiorode. Sinajiagushaka kwa barabara.
Ndio.
Msichana ule amekanyaga kwa Yesu. Anajua kama ni Yesu alisema nitakataa kwanza.
Ndio.
Unakataa kabisa na unamwambia no, I'm not your class. Unalika kidogo. Alafu the second day akikuja namwambia let me pray first. Sio unajua unataka kuolewa. Ukienda maombi enda ukaambia Mungu asante.
Ndio. Yes.
Akikuja mara ya tatu mwambie nifikirie kidogo. Na unamfanyia kidogo hivi. Anajua you are not kidogo. You are not kidogo. Si ndio? Wacha kila kitu. I love you. Kwani umekuwa kuku? Unajua kuku inadanganyago kidogo tu. You are not a kuku. Mwambie wacha kunichezea.
Wacha kuchezea.
Wacha kunichezea.
Wacha.
Mwaka huu nataka kuwa pure.
Ndio.
Original inakuja, mwambie original is coming.
Yes.
Original is coming.
Na ukiona mtu umemwambia hapana, anakataa. Wachana naye huyo mwanaume hata yeye ni fake. Kwa sababu kila kitu haikujagi pa, lazima inakuwa kikwazo. Niliwaambia Sunday hiyo ingine, ukiona mahali mambo imeenda mzuri ukiolewa ni makofi. Lakini ukisikia mahali imeleta shida, kama ni odhodi imeleta shida, kama ni harusi hakuna pesa, hiyo ndio ndoa. Ukiolewa utakuwa ukikula mzuri, kwa sababu kile kizuri kinakujaga lazima kipitie kwa moto, lazima dhahabu ijaribiwe, na kujaribiwa iko na ushugu, lakini ikitokea pande ile ingine watu watakuwa wakikupigia saluti.
Yes.
Wanakupigia?
Salute.
Saluti.
Wanakupigia nini?
Salute.
Wanakupigia saluti.
Ndio.
I am telling you, God can change everything.
Yes.
Mungu anaweza badilisha chochote.
Yes.
Ndio hiyo.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, Rabasha.
Yes.
Oi, oi, oi.
Ndio.
Mtu alilalia ngozi ya ng'ombe ikanuka ikakula na ubwa. Hakuna mahali siku hizi siingii. Wewe ni nani? Na wewe umesoma, kwanza umesoma. Uko na certificate, unajua Kiingereza mzuri. You can speak 5 words in English. Unaweza patanisha mimi ni Mungu, ni ya neema ya by the grace of God. Kushikanisha by the grace of God. But God can change everything.
Yes.
I am telling you, mimi sikuitwa na Mungu nikuje niinuage masuala hivi. You know I was in America. No. Nimeitwa niinue wale wako chini.
Niwaambie kuna Yesu anatenda.
Ndio.
Ndio.
Niwaambie kuna Yesu anainua.
Yes.
Niwaambie kuna Yesu anatenda.
Yes.
Yes.
Niwaambie kuna mtu anaweza inuliwa.
Ndio.
Kwa sababu kile nilikula, wewe ni wa Jesus Winner na umekaa barabarani,
Yes.
Yes.
hata wewe utapokea.
I receive it.
Pokea. I receive it.
Haya. Unashika baba? Wacha kukaa na uoga. Mimi nataka mwaka huu. Usiende kama mtu amenyeshewa. Enda kama somebody who is calling by God.
Ndio.
Kuna mtu anajua kule anaenda. Amekaa kwenye barabara. Sema amen.
Amen.
Mama wa damu amepona. Mwenye wewe anakuja.
Ndio.
Na akikugusa tu mikono yako, wacha kuguswa bahari ingine. Aguse tu mikono yako.
Yes.
Aguse tu mikono yako.
Ndio.
Maisha imebadilika.
Ndio.
Amen.
Mikono ikibarikiwa, wewe umebarikiwa.
Yes. Ndio.
Ndio.
Kile utakuwa ukigusa. Hai. Tuko barabarani.
Ndio. Yes.
Thank you.
Kabla wakuje hapa, nataka uwe umebarikiwa.
Ndio.
Nataka uwe umeinuliwa.
Ndio.
Nataka Mungu awe amekutendea.
Yes.
Nataka uwe umefanyiwa.
Yes.
Mungu awe ametenda jambo mpaka maadui wa kwenyu wakuinamishie hivi.
Wash. Ndio.
In Jesus' name.
Yes.
Wakuinamishie?
Hivyo.
Hivi.
Wakuinamishie hivi. Ukienda kwetu nafanya wewe ni kiboko. Kaa kama mtu
Umebarikiwa.
Kwa sababu kuna yule Yesu. Yesu anatembea. Sema Yesu anatembea.
Yesu ana.
Yesu anatembea.
Yesu anatembea leo.
Yesu anatembea.
Kule Yesu alitembea, alitenda.
Be.
Haleluya. Kwenye barabara Yesu anapita. Akipita, maandiko inasema kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo, akasikia Yesu anapita kwenye barabara. Bartimayo hata kama hana macho akajua Yesu anapita, akasema Yesu wa Nazareti.
Ndio. Yesu.
Urehemu.
Yesu wa Nazareti, niko kando ya barabara, mimi sioni, mimi ni kipofu, Yesu nihurumie.
Yesu. Ndio. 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 Yes.
Umekosa mtu ya kukushika, lakini leo lilia Yesu. Hata kama una mtoto, muite leo, ndio siku yako.
Ndio.
Akisikia sauti yako, kwa sababu wakati Bartimayo alimuita, popote alienda
Mema. Alitenda mema.
kabisa. Haleluya! Kwenye barabara Yesu anapita. Akipita, maandiko inasema kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo, akasikia Yesu anapita kwenye barabara. Bartimayo hata kama hana macho akajua Yesu anapita, akasema Yesu wa Nazareti,
Ndio. Yesu.
Urehemu.
Yesu wa Nazareti, niko kando ya barabara, mimi sioni, mimi ni kipofu, Yesu nihurumie.
Yesu. Ndio. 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 Yes.
Umekosa mtu ya kukushika, lakini leo lilia Yesu. Hata kama una mtoto, muite leo, ndio siku yako.
Ndio.
Akisikia sauti yako, kwa sababu wakati Bartimayo alimuita, Bartimayo akaitana, wanafunzi wa Yesu wakaanza kusema, Yesu achana huyo mtu anakusumbua bure. Ambia wenzako, mimi sisumbui Yesu, nimemngojea kutosha.
Mimi sisumbui Yesu. Ngojea kutosha.
Hata mkiniambia ninyamaze, sinyamazi.
Kama kiniambia sinyamazi.
Wale wananyamaza ni wale wamefika.
Ndio.
Mimi sijafika, lazima niite Yesu.
Ndio.
Mimi sijapokea, lazima nimuite Yesu.
Ndio.
Mimi sijabarikiwa, lazima nimuite Yesu.
Ndio.
Yesu akiwa kwa barabara, Biblia inasema haleluya, alikuwa kando ya barabara, kando tu ya barabara.
Ndio. Yes.
Nasema hata kama mambo itakuwa mazito, kaa tu kando ya barabara kidogo, usiende mbali, pumzika tu kando.
Ndio. Amen. Yes.
Kaa tu kando. Haleluya. Kaa tu. He is coming. My brother, you are first born. You are first born.
Jesus Christ, our Emmanuel,
Yes.
Yes.
Ndio.
God with us, Jehovah, Jehovah Jireh ako hapa,
Yes. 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 Yes.
Ako hapa.
anatembea leo,
Ndio.
Ndio.
na akitembea leo, oh, jina lake inaitwa Emmanuel, jina lake ni Jehovah Jireh,
Ndio. Ndio.
Yes.
Ndio.
jina lake ni Adonai,
Yes.
Ndio.
jina lake ni Jehovah Nisi,
Ndio.
Ndio.
Jehovah Rafa.
Yes.
Ndio.
Huyu ndio Mungu ambaye tumegojea miaka yote.
Yes. Ndio. Ndio.
Huyu ndio Jehova ambaye anaponyaga ukimwi, ambaye ametoa visima ya mafuta.
Yes. Ndio. Ndio.
Huyu ndiye Jehova
Ndio.
Yes.
ambaye tulikuwa tunagojea.
Yes.
Ndio.
Leo anatembea, akasikia sauti ya Bartimayo, akageuka.
Natembea. Ndio.
Akageuka. Sema leo atageuka.
Leo atageuka.
Leo atageuka.
Leo atageuka.
Unajua sometimes Yesu anapitaka hapa, angalia pande yako, lakini leo ataangalia kila mtu, kwa sababu macho ya huruma iko juu yako.
Ndio. Ndio.
Macho ya huruma iko juu yako.
Amen.
Alipogeuka akaona Bartimayo, akamwambia Bartimayo, katika jina la Jehova aishiye milele, chukua mkeka wako na utembee.
Yes.
Siku ya leo, sema siku ya leo,
Ndio.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
siku ya leo,
Siku ya leo.
Siku ya leo.
siku ya leo,
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Bartimayo wote wanaenda kutembea.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Tunaenda kutembea.
Ndio.
Ndio.
Tunaenda kutembea.
Yes.
Tunaenda kutembea.
Ndio.
Hai. Wewe ni kipofu na njia moja. Hakuna kitu unaona. Hakuna baraka unaona. Macho inafunguliwa. Ikifunguliwa, kile ambaye haukuona unaenda kuona mwaka huu. Kile ilikuwa imefungwa inaenda kufunguliwa mwaka huu. Biashara ilikuwa imefungwa inafunguliwa mwaka huu.
Ndio.
Ndoa ilikuwa imefungwa inafunguliwa mwaka huu.
Yes. Yes.
Supermarket ilikuwa imefungwa inafunguliwa mwaka huu.
Ndio. Yes.
Kile Mungu anataka, kaa kwa barabara.
Barabara.
Kaa
Kwa barabara.
Kwa barabara.
kwa barabara.
Ndio.
Turudi katika kitabu ya Yohana 5. Hiyo tulikuwa tunasoma, hatukumalizia. Tulifika mahali yule mtu akamwambia Yesu, malaika wanakuja wanatibua maji. Wa kwanza anaingia, mimi nabaki. Lakini leo nataka nikuambie, hakuna mtu anabaki pale. Hakuna mtu anabaki pale.
Amen.
Sema amen.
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 Sema haleluya. Mungu, niko na gari, niko na gari.
Hallelujah. Yes.
Hii ni mwanzo mdogo. Mungu anakuja. Wewe hujapokea, anza kutengeneza barabara.
Yes.
I receive it.
Hata kwani tengeneza barabara.
Ndio.
Napokea.
Anza kutafuta parking.
Napokea.
Ha? Mtu ako na kitu. Ha? Anataka mahali. Na ukijua uko na kitu, anza kujijenga kwa imani.
Ndio.
Unasikia? Kwa sababu mwaka huu utabarikiwa.
Amen.
Amen.
Hata kama hujasoma, uko na degree hauna kazi, mwaka huu utabarikiwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Mama, acha kuniangalia na macho ya huruma. Mwaka huu upate mtoto.
Amen.
Ndio.
Hiyo tu ifunguke.
Kabisa.
Yes.
Ifunguke na itafunguka by force. By
Force.
Faith.
force. Kwa sababu leo kuna force ya kuinua watoto wa Jehova. Soma hapo, nataka umalizie hapo. Ni mstari wa 4 inasema
Mstari wa 4 inasema, mara kwa mara malaika alikuwa anashuka majini nyakati fulani
mara kwa mara, Jumanne, Jumatano, Sunday, malaika wanakujaga, wengine wanapona, wengine wanabaki. Haya.
na kuyatibua.
Na kuyatumbua.
Mtu yeyote aliyekuwa wa kwanza kuingia majini
Mtu yote alikuwa wa kwanza anaingia
baada ya maji kutibuliwa, ugonjwa wowote alikuwa nao.
baada ya maji kutibuliwa. Ugonjwa yoyote, sema yoyote, yoyote, alikuwa anapokea uponyaji.
What?
Aha.
Basi hapo kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa
Hapo kulikuwa na mtu mmoja alikuwa mgonjwa
kwa muda wa miaka 38.
miaka 38 years.
Naye yes.
38. Huyo mtu nafikiri nimemwacha na miaka 4 hivi. 38 nimemwacha na miaka 4, no sorry 5. Kwa hivyo nafikiri miaka 5 nikirudi nyuma ni wakati pengine tulikuwa tunakuja hapa, hata hiyo mtu alikuwa amekaa pale.
Naye alipomuona huyo mtu amelala hapo
Alipoona yule mtu amelala pale
na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu,
na kujua alikaa pale kwa barabara kwa miaka mingi pale. Unajua hapo nimekwambia ni barabarani. Unajua hapo Biblia inasema ile kizima malaika walikuwa wanakuja kila siku, every day, every day, every day, wanaingia kwa maji, wanatibua maji. Wa kwanza akiingia anapokea uponyaji. Hiyo njia siku hiyo Yesu akasema, leo si malaika wataenda, mimi mwenyewe nitajipeleka.
yes,
Leo anajileta
mwenyewe,
Mwenyewe.
mwenyewe.
Yes.
Haleluya. Riba shaka raba bozaya. Alafu akamuuliza,
Akamuuliza, je, wataka kupona?
je, wataka kupona?
Naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka.
Naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka ng'ambo, wa kunipeleka kwa biashara, sina mtu wa kunisaidia nipate kazi, sina godfather wa kunisaidia. Nataka nikuambie, wacha kupatia Yesu masababu leo. Wachana masababu leo. Ambia mwenzako, wacha masababu.
Acha
Wacha masababu.
Wacha
sababu.
Mungu anakuuliza unataka mtoto?
visababu.
Sema ndio.
Ndio.
Unataka kazi? Wacha kumwambia sina certificate. Juzi kuna jamaa niliita, nilikuwa nimepata kazi mahali ingine, nikamwambia brother, nataka ukuje, kuna mahali nimeambiwa nipeleke mtu. Akaanza kuniambia pastor, sina certificate. Kamuuliza, nonsense. Unaniambia una certificate, ni certificate nimekuuliza. It's true. Wewe wacha masababu yako. Kama umeambiwa ni kazi, wewe ukienda pale, ukiulizwa nani amekutuma, mwambie nimetumwa na mkubwa.
Ndio.
Mkuu?
Mkubwa.
Kubwa.
Akikuuliza mkuu, wewe si unajua mkubwa. Eh? Mkuu? Akikufuata tena mwambie ni huyu, huyu, huyu. Huyu, huyu, huyu. Na akiwa na wewe hawezi kukuaibisha. Yule mtu akaanza kumwambia Yesu, nimekaa hapa hakuna mtu ya kunishika. Alafu
Kila nikijaribu kuingia, mtu mwingine unitangulia.
kila nikijaribu kuingia mtu mwingine unitangulia.
Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee.
Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee.
Utembee.
Leo tunaenda kutembea.
Ndio.
Ndio.
Leo tuko na Yesu.
Yes.
Yes.
Mahali hatujaenda, leo tutatembea.
Ndio. Ndio.
Nataka nikuambie, angalia kwa macho ya kiroho. Yule mtu aliishi 38.
Yes.
Every morning anachukuliwa, anapelekwa kwa kisima. Kila jioni anachukuliwa, anapelekwa kwa nyumba. Kwa hivyo hakuna mahali alikuwa anajua. Yeye alikuwa anajua nyumbani. Simuniambie.
Na kisimani.
Nyumbani na lakini siku alipomwambia amuka, uchukue mkeka wake atembee.
Kisimani.
Mimi naona huyu mtu kwa kiroho amekaa kama mtu ako na kishaa, hata hataki kurudi nyumbani, anaenda kwa soko ya Githurai, anaambia watu ya Githurai, mimi ndio mlikuwa mnaona, mimi ndio mlikuwa mnashekelea, mimi ndio mlikuwa mnahaibisha, lakini leo nimepona, leo nimepona, leo
Ndio. Yes. Ndio. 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 Leo. Leo. Ndio. Leo.
nimepona, leo.
Ndio. Leo.
We brother, wacha kujishika hivi. Hata kama kazi unataka kutolewa, Mungu anakurudisha kwa hiyo ofisi tena.
Amen.
Yes.
Unasikia?
Yo.
Mungu anakurudisha hapo. Wacha kustuka. Atunaambiwa upeleke barua, upeleke mahali ingine. I am telling you today, Mungu atabadilisha maneno.
Yo.
Na hiyo anaingizwa kwa hiyo ofisi, atatolewa, utarudi hapo.
Ndio. Yes.
Kwa sababu kuna Yesu.
Yes.
Amen.
Ambia mwenzako kuna Yesu.
Kuna Yesu.
Kuna Yesu.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Yule mtu namuona akitembea Githurai, anaenda Runda, anaenda Muthaiga, anatoka hapo anaenda State House.
Ndio. Yes.
Yes.
Ndio.
Anamwambia mimi ndio ule nilikuwa kwa kisima ya Jesus Winner,
Ndio.
Ndio.
lakini sasa nimepona.
Nimepona.
Leo nimepona.
Nimepona.
Mahali hujaingia,
Yes.
Yes.
hata kama ni ng'ambo, ni UK,
Ndio.
Ndio.
ni China, ni Dubai, mwaka huu
Ndio. Yes.
Yes.
utatembea.
Amen.
Napokea.
I receive it.
Tutatembea. Kama ni ugonjwa sahihi, anza kusikia ugonjwa ukitoka. Anza kusikia ukipona. Leo ugonjwa inaondoka. Leo hiyo kichwa inapona. Hiyo tumbo inapona. Hiyo utasa inaisha.
Sha.
Hiyo mapepo inaondoka.
Naondoka.
Hiyo biashara inapatikana.
Simama.
Wewe hauna certificate.
Yes.
Unaenda kuinuliwa.
Yes.
Wewe ndio utasaidia wale walikupita.
Ndio. Ndio.
Salimia mwenzako, mpatie tano, mpatie tano. Mpatie tano. Patia tano. Mwambie niangalie mzuri.
Niangalia mzuri.
Mwambie niangalie mzuri.
Angalia mzuri.
Mwambie niangalie mzuri.
Niangalia.
Mwambie niangalie mzuri.
Niangalia mzuri.
Mimi unaniona leo, mwaka ukiisha nitakuwa na, nikiingia ndege
Nienda mwaka huu.
Utaingia.
nitakuwa na gari yako, nitakuwa nikienda na gari yako,
Ndio.
Utakuwa naenda Yes.
nabadilisha gari yako kwa sababu malaika, haleluya, Yesu ameongea.
Napokea. Ndio. Yes.
Amuka utembee, amuka uinuliwe.
Yes. Pokea. Pokea.
Si mahali ya kukanyagwa, haukanyagwi tena.
Yes.
Leo ndio utakanyaga.
Yes.
Walikukanyaga, leo utainuliwa.
Ndio.
Leo utabarikiwa.
Ndio.
Leo utabarikiwa.
Ndio.
Leo unainuliwa.
Ndio.
Mwaka huu unachukua gari yako.
Ndio. Yes.
Unatembea kwenye.
Yes.
Hawatakuroga.
Yes. Rikamayanda maseka.
Hey. Mwaka huu.
Ndio.
Mwaka huu.
Huu.
Sema huu.
Mwaka huu.
Ile nyumba tunaenda kujenga.
Ndio.
Hata maadui wakiiona
Ndio.
Yes.
hawataamini.
Yes.
Hawataamini.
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 Yes.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Yesu anasema amuka.
Yes. Ndio.
Amuka.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
Rikama.
Wamekupita siku mingi. Wamekupita.
Ndio.
Wanakupita pale.
Ndio.
Wengine wameenda hapo.
Ndio.
Walipona.
Ndio.
Wakakombolewa.
Yes.
Wakakuacha pale.
Ndio.
Hawataki kukuona.
Ndio.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Nataka nikuambie leo, wale walikupiga, wale walikuongea, mwaka huu watakuona kwa barabara, kwa barabara, kwa barabara.
Ndio. Yes. Ndio. Mwaka huu. Yes. Ndio. Kuona. Ndio.
Haleluya.
Yes.
Ribashaka.
Oh, Jesus.
Nataka kusema yule Mungu alitembea kwetu nyumbani akanileta Nairobi.
Ndio.
Mtu hakuwa anajua Nairobi.
Yes.
Hata njia kwenda Nairobi sikuwa najua. Lakini siku ya leo ninaongea na wafalme.
Oh. Yes.
Huyo